Napita pita, nimekutana na Rastafari. Ni aje?
Aile, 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 mambo vipi?
Kama kawa, kama safi.
Baridi.
Nipe ile salamu yenu ya Kirastafari ile.
Aile, Selassie, amana, upendo, wanae.
Ehe. Aha. Ah. Eh. One love, one love. Au sio? Yeah, peace and love.
Yeah. Ehe.
Bwana, nimeona bidhaa zako unazouza hapa zimenivutia sana.
Yeah, ni kweli, ni kweli natengeneza.
Ah.
Yeah, zipo ambazo tunatengeneza na ili kwenda na muda uwezi ukatengeneza vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi unakuta town unachukua na vingine ukipata muda kama hivi mtu akitoa order namtengenezea. Zipo za bendera, zipo za majina na bei yake inakuwa tofauti.
Okay, kwa hiyo mara nyingi unatengeneza mwenyewe.
Mara nyingi natengeneza kwa asilimia kubwa zilizopo hapa nyingi natengeneza mwenyewe.
Sawa. Sasa mimi na maswali kidogo, nataka nianze na namna hii. Hii inaitwa kikuku hii.
Yeah, hiyo inaitwa kikuku ama urembo wa mguuni.
Urembo wa mguuni. Bwana, hii maana yake nini? Kwa sababu huko mtaani kuna dhana nyingi sana huko, mtu akivaa kikuku namna hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Maana yake nini?
Hii ni tofauti na watu wanavyoitafsiri.
Ndio.
Yeah, haina maana kwamba eti ukivaa kitu hiki ndio unakuwa unatangaza kitu fulani.
Mhm.
Siamini. Hii mwanzo wake ni kwamba kuna ugomvi ulitokea kati ya sahaba wa Mtume ambaye sio experience sana kwenye hilo, lakini kuna ugomvi ulitokea kati ya sahaba na Mtume na mke wake. Lakini sasa wakati wapo kwenye zile hatua za mwisho za kuachana, talaka ishatoka, ndo yani unajua zile kusubiria muda ufike, kila mtu angalie maisha yake.
Mm. Mm.
Bi mkubwa mke wa sahaba alivaa kitu hiki, ushaona eh?
Mm. Mm. Ndio.
Yule bwana baada ya kuona kitu hiki akasisimka, akaivunja talaka, akamrudia mama, maisha akaendelea. Kwa hiyo haina maana eti kuvaa kitu hiki eti ndio unakuwa unatangaza kitu fulani.
Mm. Yeah.
Ni uongo, uongo, uongo kwamba mtu yeyote anavaa,
Uongo. Ah, kwa mimi mwenyewe naweza nikavaa kwenye mguu wangu afu nikadunda nayo fresh.
yeyote anavaa, lakini sasa unakuta wanawake wengi wanaona aibu kuvaa kitu hiki kutokana na dhana ama tafsiri iliyojengeka katika jamii yetu.
Okay.
Unajua sisi rangi nyeusi tunapenda kupokea vitu pasipo kuvijua.
Mm.
Leo hii ukimwambia mzungu mbona unakunywa pombe kanisani, mzungu atakwambia hizi ni mila na tamaduni tulizoachiwa na mababu zetu, nyinyi Mwafrika mmeachiwa nini?
Mm.
Utauliza hivyo alafu utashindwa kujibu. Kwa hiyo sisi ni wepesi kupokea vitu, lakini ni hatuwezi kuvichanganua hivi vitu vimetokana na nini.
Sawa sawa, basi fresh. Nimeona mambo mazuri hapa. Namna hii. Hii bwana ni shanga hizi.
Yeah, hii ni shanga.
Hizi ni shanga. Shanga hizi huwa na kazi yake nini? Kwa sababu kwa ukubwa wake bila shaka kwa experience yangu ndogo najua hii inavaliwa kiunoni, au sio?
Yeah.
Kazi yake nini haswa? Kwa nini mtu avae shanga?
Ni urembo.
Urembo.
Yeah, mwanaume huwezi ukavaa shanga, lakini mwanamke anaweza kavaa shanga, na pia hamwezi wote mkawa plain. Kwamba mwanamume unakuwa plain na mwanamke anakuwa plain, haiwezekani.
Kwa anavaa hii kumrembea mume wake.
Obvious.
Ehe, hizi shanga nasikia zinakuwaga na rangi nyeupe, nyekundu, nyeusi, pinki kama hivyo, blue nini. Ukitudadavulia kwa haraka haraka hapo maana ya rangi za shanga.
Sina experience kwenye swala la rangi kwa sasa hivi.
Mm.
Kweli zamani, enzi za mababu na mabibi zetu, ile swala kweli ilikuwa kwamba inatokana na rangi, kwamba akivaa rangi hii kwamba ipo poa, akivaa rangi hii inakuwa haipo poa.
Mm.
Kweli ile swala lilikuwepo, lakini kitu ambacho ninachokifahamu ama ninachokijua kwenye rangi ni rangi mbili tu, nyeupe niko poa, nyekundu siko poa, lakini rangi nyingine siwezi nikaongea uongo.
Ndio. Eh. Ah, kwa maana hiyo kwamba akivaa nyekundu sungura kaona mwezi, akivaa nyeupe oya oya. Haya basi fresh. Mimi bwana hizi za kwenye nywele yako hizi zinaitwaje?
Hizi tunasema bomba za nywele, bomba za nywele ama kacha za kuvisha kwenye nywele.
Bomba.
Yaani kwamba sio lazima iwe natural hair, hata zile ambazo wanaita Brazilian hair, sijui Afro King.
Mm.
Huu ni urembo tu.
Ndio, na unazitengeneza mwenyewe.
Nazitengeneza mwenyewe hapa hapa.
Rasta zako ni OG kabisa.
OG, OG.
Zina muda gani?
Hizi nilianza tarehe 12 mwezi wa 5 2016. Ina maana mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10, mwezi wa 10 huu inafikisha miaka 7 na miezi 5.
Okay, unyama mwanangu.
Yeah.
Basi fresh. Ambaye anakusikiliza sasa hivi hapa anaweza akawa amependa mazaga.
Hii ni nini hizi hapa hizi? Hizi nini hizi?
Hizi wengi wanapenda kuziita vikonokono. Wengine utasikia wanakwambia wanaita vile vidude vya baharini, lakini jina lake zinaitwa simbi.
Simbi.
Yeah.
Maana ya simbi nini kazi yake?
Ndio jina lake. Hizi kazi yake unakuta kwenye nywele kama hivi, mtu anashonea kwa chini hapa. Sio lazima iwe chini, mwingine anashonea kwa chini, mwingine anashonea kwa juu. Na kuna rasta mmoja anamuulizia anatengeneza kacha, umenipata.
Ndio.
Na mimi bidhaa zangu zinaenda hivi. Kuna hizi size ya kwanza inakuwa shilingi 2000 kila moja.
Ndio.
Kuna hizi za kawaida hizi pia shilingi 2000. Tukija hapa yenye jina kama hivi, labda tunachukulia zote bei moja hizi zote, ila hizi kacha ni shilingi 5000, lakini kuanzia kacha ya shilingi 5000 mtu akitaka jina namwekea, akitaka bendera namwekea.
Ndio.
Namaanisha kama hivi, huyu hajataka jina, ametaka bendera. Hii ni Tanzania, Kenya, South Africa.
Kenya. Okay.
Huyu kataka bendera tu, lakini kuna mwingine kataka jina kama hii hapa, hii Johnson mwenyewe kataka hivi tu, lakini bei yake moja na kwa shilingi 5000.
Johnson. Sawa sawa.
Yeah. Na kama mtu yupo mbali, labda tunachukulia umbali gani, umbali wa gari moja, umbali wa magari mawili, labda nikishuka napanda gari nyingine, na maana shilingi 1000 kwenda na kurudi shilingi 2000, pamoja na kacha shilingi 500, shilingi 7,000. Akiamua kuja mwenyewe shilingi 5000, inakuwa hivyo.
Sawa, namba za simu bwana, kama ndo kaona hivyo anataka umfanyie delivery popote alipo pale bwana, mimi nipo posta zangu huko. Nimependa shanga, nimependa unyama wa kikuu, au nataka kikuku, au nataka unichoree jina langu kwenye kacha za mkononi bwana, nakupataje, nakupigiaje?
Yeah. Namba ya simu ni 0742 20 20 44.
Bwana, kama ulivyosikia unyama ndo huyo, unyama ndo huo, maunyama yako hapa ya kutosha, shanga, vikuku, kacha na unyama kama wote, au sio? Wewe muulizie tu rasta fulani hivi ambaye anatengeneza tengeneza kacha, alafu utakuwa unampata, au anaweza kukufanyia delivery pia kwa gharama ya mteja. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumlipia nauli tu. Kwa hiyo namba ndo kama hivyo geshaitaja, kwa hiyo unaweza ukacheck naye, alafu mambo yakawa yameenda kama yalivyopangwa. Itikadi izingatiwe. Peace and love, Rastafari.
Haile Selassie, amani na upendo.
Amen.
Yeah.
Sawa.